Hii extension ni kitu ambacho kikiwa kimewasilishwa vizuri kwa wadau wetu, tunaweza tukanusuru hizi rasilimali, kwa maana kwamba ule utaratibu ambao utatumika kuiwasilisha, na ndio maana huu uhifadhi hautegemei nani moja, inategemea discipline mbalimbali, na discipline hizi tunazoziongelea ni pamoja na wale wananchi ambao wanakaa karibu na hiyo rasilimali. Sasa hapa mwishoni mwezeshaji ameongelea sana kuhusu na kuwashirikisha wale wadau, kuanzia wale viongozi wa kimila, viongozi wa vijiji pamoja na viongozi walioko local government.
Yaani as extension officer, yani unatakiwa ujue vitu vingi sana, na sio ujue tu misitu ya kwenye makaratasi, kwa sababu unakuta labda mtu umesoma ndio degree, umefaulu vizuri, lakini inapokuja swala la kumpa sasa kile ulichokisoma mtu mwingine inakuwa ni changamoto.
Hii kuna swala la exchange approach, kubadilishana. Inawezekana mwalimu alizungumza pale kwamba kuna mtu fulani ameonekana amevaa gwanda, alafu kesho anaonekana tena anakuja kuzungumza habari za maushirikiano, kwamba kuna umuhimu wa watu kusaidiana, kwamba huyu anatoka labda kanda ya kati, anaweza kwa sababu ashafanya kazi za doria za kutosha, akaenda kufanya kazi labda kanda kwa muda huo labda mwezi, miezi kadhaa, akaenda Shinyanga, Mwanza, wa kaskazini labda naye akaenda Lindi, Mtwara. Hii exchange approach itasaidia vile vile, kuna baadhi ya jamii zitapopata sura mpya zipo tayari kubadili ile taswira ya taasisi.
Sisi kama watu wa ugani katika kutoa huduma za kwa wananchi na wanakijiji katika maeneo ambayo tumetokea. Kwanza kabisa niseme kwamba sisi watu ambao tunatoa taarifa ya elimu ambao ni ugani, extensionalist kule, tunataka tujue kwamba hawa wananchi ambao tunawapelekea hizi taarifa pia nao wana elimu yao, kama alivyosema mwezeshaji, usiwachukulie kama watu ambao labda wao hawana kitu kichwani kabisa. Na pia akiwa anataka kutoa taarifa yake au anaongelea kitu, unamkatisha usema ah, no no no, hii ni hivi. Hapana, tujifunze kusikiliza mpaka mwisho, tumsikilize yeye ana kitu gani ambacho anacho, halafu then tunatafuta na sisi njia ya kumwelekeza kile ambacho sisi tunataka akielewe. Na hii njia pia tumejifunza kwamba ni njia ambayo inachukua muda, sio lazima ikaeleweka siku hiyo hiyo. Unaenda na programu yako, unataka kumwambia mwananchi kwamba usikate mti, mti una faida hii na hii na hii, halafu wewe unataka kwamba labda ndani ya siku mbili tatu, wiki akuelewe. Tujifunze kuwa kwamba na subira kusubiri kwamba kama leo hajaelewa, then tutengeneze programu nyingine, tutakaporudi wakati mwingine tuwe tuna njia nyingine mbadala ya kumvuta yule mtu mpaka aelewe. Na kikubwa zaidi ni nini? Ni kutengeneza mazingira kwamba wasituone sisi kama tunaweka uadui, kwa sababu kuna ile dhana inakuwepo kwamba sisi watu wa TFS tuna uadui na wale wananchi, tunawanyima tutumie rasilimali ambazo ziko katika maeneo yanayowazunguka.
Elimu ya extension ni muhimu. Kivipi? Tunataka tuipelekee jamii elimu, na baada ya kuipelekea elimu tuwaachie jamii wao wanafanya daily, on daily basis. To be honest, mwezeshaji amesema kule Shinyanga kuna kitu alikuwa anakifanya. Hiyo extension walikuwa wanafanya kule Shinyanga nimekuwa nikisikia since nikiwa primary. Ile extension subject tulenge kuwafikia watu wengi, different groups. Kivipi? Tuna knowledge yetu ya forest, lakini tuwafikie watu mbalimbali. Kwa mfano land owners, sijui kama land owners huwa tunawafikia.
Hii elimu tuliyoipata hapa itatusaidia kwenda kuwafundisha wananchi, lakini pia inabidi tuwafundishe shughuli tunazozifanya, lakini zile shughuli na wao wafaidike na hizo kazi. Kwa mfano kuna kazi za ufugaji nyuki. Kwa hiyo tunapopeleka elimu ya uhifadhi wa misitu, pia tuwape na hii elimu ya ufugaji nyuki. Kwa mfano Tunaweza tukawawezesha hata kuwatengenezea mizinga michache ambayo itakuwa inawazalishia asali. Kwa hiyo kupitia zile product watauza, watapata pesa na wataiona kumbe bana uhifadhi ni kitu cha muhimu.
Kwa miaka mingi kwenye kanda zetu shughuli za extension zilikuwa kama vile ziko dormant na sasa hivi zinakuwa revived. Sasa mimi niwatake tu washiriki wa kozi hii tutakaporudi, na pia niwaombe wenzetu wa makao makuu tusaidie kwenye hili. Extension is a very expensive activity na itahitaji budgeting. Kwa hiyo tutahitaji kupata support kubwa sana kwa watu wenzetu wa mipango, kwa sababu ili kwenda kutekeleza shughuli za extension tutahitaji fedha. Tusije tukakutana na ile "we do not fund blah blah." Yaani hicho kitu nakiogopa sana, kwa sababu tutatoka hapa tuko very enthusiastic na mipango mingi sana ya kufanya shughuli za extension, lakini tutafikia wakati wa budgeting utaambiwa, "No, no, no, that is not a priority, hatuwezi kuweka. That is not a priority, hatuwezi kuweka." Kwa hiyo tukawe ngangari kidogo kuhakikisha kwamba shughuli zetu ambazo tunataka kuzifanya za extension zinapata funding.